Mbunge wa Jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba amesema watoto wenye usonji wana haki ya kuishi, hivyo ametoa wito kwa wazazi na walezi kutowafungia ndani watoto hao, badala yake wawapeleke kwenye vituo vya malezi. Tarimba ameyasema haya leo Mei 14 mwaka 2021 baada ya kushiriki pamoja na watoto hao chakula kwenye sikukuu ya Eid el-Fitri jijini Dar es Salaam.
Tusiwafungie ndani, kama tulivyosikia vituo vipo, tusiwafungie ndani, tuwatoe watoto waje wapate malezi, wanafundishwa pale. Huwezi kujua ya Mungu mengi, changamoto ile inaweza kumuondoka, ingawa wataalamu wanakuambia hiyo ni ya maisha, inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa sana, na wapo waliofanikiwa ikapungua, na kwa hali hiyo tusikate tamaa na jambo kama hili.
Au ikapungua kwa kiasi kikubwa.
Vipo vituo vingi vya usonji hapa Kinondoni tunacho, Msimbazi Center kipo na Uhuru vipo, na hili niipongeze serikali kusema kweli.
Uhuru,
Serikali imefanya jambo kubwa sana la kuweza kutambua na kutengeneza vituo kama hivi. Tunachokiomba zaidi ni hitaji la wataalamu ambao wanafahamu hizi changamoto na jinsi gani ya kuweza kuwafundisha hawa watoto. Ni mwanzo mzuri, hakika ni mwanzo mzuri sana, na naipongeza sana Wizara ya Afya na vile vile serikali nzima, na tutapenda tuweze kuona tunasaidianaje sisi watu wa jamii na serikali kuhakikisha watoto wetu hawa wanapata zile haki zao pale ambapo inapobidi. Huu sio mwisho wa watoto hawa, watazaliwa wengine katika jamii, na hawa ambao Mungu akijalia mtu amepata mtoto kama huyu, asifadhaike, asihuzunike, ajue ni sehemu ya changamoto za dunia. Yaani hiyo ndio ni kikubwa.
Ikifika kwenye sikukuu kama hizi, iwe ni Christmas iwe ni Idi, tunapenda kutoa sadaka kwa watoto wetu hawa ambao wengi unakuta kwanza uwezo labda hawakuwa nao kutoka wenyewe kwenye angalau kupata chakula kama hiki, ehe. Na pia cha pili wanakuwaga, na mimi mmoja wapo, saa nyingine unajisikia mnyonge kutoka peke yako kwa kujua kwamba mtoto wangu anaweza akawa ana act visivyo na jamii kaniangalia visivyo. Kwa hiyo tunapendaga kufanya shughuli kama hizi, tunatoka kama kikundi, tunakuwa tunasapotiana, unakuwa haujioni vibaya kwamba mtoto wako ana act visivyo, na lakini pia kujuana, kwa sababu unakuta huwaga tunaongea ongea labda kwenye mitandao humo, lakini tunapata kufahamiana, tunapata kufarijiana, tunapata kujua wapi unaweza ukapata hiki in terms of mtaalamu wa hiki, elimu ya hiki na kitu kama hicho.
Kupata chakula na watu wenye mahitaji kama haya na watoto wenye mahitaji kama haya kwetu sisi ni amri, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye maandiko matakatifu ya Qur'an tukufu yanasema, unapokutana na yatima wape hadhi wanaostahili, lakini kama wakikuuliza maswali wala usiwapuuze. Anasema fa amma liyatima fala takhar wa amma saila fala tanhar. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, si tunaona fahari sana leo kula na hawa vijana.